ODM ni mshirika wa ndani ya Azimio.
Azimio.
Sasa ndani ya Azimio kumepasuka. Kuna upande wa Martha Karua, Kalonzo na Eugene. Okay, chama ni NARC Kenya, DPK, I think Eugene na Kalonzo Wiper. ODM iko upande huu. Sasa kwa upande mmoja baba amesema tuko tayari kwa mazungumzo, lakini haya ndio masharti.
Kwa mazungumzo ambayo lazima yazingatiwe, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kama wale ambao walihusika kwa mauaji ya dharura, mauaji ya kiholela wachukuliwe hatua za kisheria.
Na pia compensation, justice kwa
Familia, exactly. Yaani kuna masuala muhimu muhimu ambayo ametaja lazima yazingatiwe kabla ya mazungumzo.
Na Kalonzo Musyoka akasema mazungumzo ya nini kama justice haijafanyika kwa wale waliuawa kwenye maandamano, hatujasikia hatua zimechukuliwa na kadhalika. Watu wanazungumza lugha sawa, lakini Kalonzo ameshika upande huo. Baba anakubali, lakini Kalonzo naye anasema no dialogue.
So swali ni, huu ndo mwanzo wa Azimio kusambaratika?
Na ukasikia John Mbadi, I wish ningekuwa na usikie, akauliza ndio rais anaweza kuwa si msafi, rais anaweza kuwa amefanya mabaya na kadhalika, lakini amekuwa akisikiza. Ni vibaya kama taifa, watoto wa Kenya, tuketi kwa meza tuzungumze. Wewe Kalonzo unakataa mazungumzo, dialogue, what is your option? Unataka kutupeleka wapi? Tukufuate au tupeleke wapi?
Kwani Kalonzo hana mwelekeo?
Uliza Mbadi.
Unamaanisha Kalonzo hana mwelekeo?
Mbadi ndio anauliza, si mimi. Ni Mbadi, John Mbadi, chairman ODM.
Jamani,
Hey, hey, hey.
Kalonzo hana mwelekeo? Haezi akasema njooni tuende hivi, mimi mwongozo wangu ni huu, nataka tufanye hili, na Wakenya wakamfuata ama wana ODM wakamfuata.
Amesema hapana. Akasema kwanza nyuma ya Kalonzo we know Uhuru ndio yako huko. Huyu Uhuru si ndio alipeana funguo za State House?
Aliyekuwa rais
Si ndio alipatia Ruto funguo za State House?
ati yuko wapi saizi?
Sasa leo ako na kina Kalonzo mnatusumbua. Mtupeleke wapi? Wacheni tufanye kazi na rais.
Ya Rabbi.
Anasema mimi saizi ningekuwa waziri.
Anasema?
Kama sio Uhuru saizi mimi ningekuwa rais, ningekuwa waziri.
Radio Citizen.